Za mdao, ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Steven Patrick Kessy, ni mmoja wa wakurugenzi katika kampuni ya Mogri International, lakini pia TCB Bands. Nikiwa hapa kama mwakilishi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa bega kwa bega mpaka tulipoenda kukamilisha mazishi ya mkurugenzi mkuu ambaye alikuwa ni Bwana Patrick Kessy. Ni machache tu ambayo mimi napenda kusema. Bands imerudi na itaanza kufanya shows hivi karibuni. Tunahitaji hamasa yenu, tuitie nguvu, tufanye kila iwezekanavyo Bands iendelee kusonga mbele, tushikane, isilege. Kwa hiyo mimi napenda tu kuongea hayo mafupi kama mkurugenzi, na nitafanya kila liwezekanalo bendi iendelee kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na timu yangu kama mnavyoiona iko imara. Kwa hiyo hakuna kulegalega, ni kufanya kazi, kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Andrew Sekidia. Mi nafikiri hapa mkurugenzi amemaliza vitu vyote vinavyohitajika. Kwa hiyo sisi ratiba zetu zitaendelea kama kawaida. Zitaanzia kesho TTG Kimara Korogwe, Jumamosi mawasiliano, Jumapili ni Target Mbezi Beach kama kawaida. Kwa hiyo cha msingi nawaombeni sana wanahabari, mnajua ukubwa ambao alikuwa ametuwekea sisi mkurugenzi, lakini sasa hivi hatuko naye. Kwa hiyo ule ukubwa tutaupoteza kwa nguvu ya ziada, lakini kwa kuwa maisha mengine lazima yaendelee, tutapambana. Tunawategemea sana nyinyi ndugu zetu, tunawategemea sana nyinyi ndugu zetu, mtufikishie ujumbe, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kwenda. Yaani tunawaombeni sana, tuko chini ya miguu yenu, naomba mtubebe kwa kiasi zaidi ya vile hata mwenyewe alivyokuwa. Naombeni sana wanahabari.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko hapa wote pamoja wazima wa afya, ila kwa waliotangulia wenzangu mkurugenzi wameongea, mimi sio mwongeaji sana, labda kama kutakuwa kuna maswali mimi naweza nikajibu.
Na Papi Kocha ndio atakuwa msimamizi wa bendi, yani yeye ndio kiongozi wa bendi ya Town Classic, ukiachia kwenye uongozi wa juu, yani management ya bendi, ukitoa mkurugenzi mtendaji ambaye ni meneja, mkurugenzi mkuu ambaye Mr. Kilimo Kwanza Junior. Kwa hiyo ukija kwenye bendi, Papi Kocha yeye ndio atakuwa ndio kiongozi mkuu ambaye mwenye mamlaka yote kamili.
Jua katika maisha ya binadamu Mungu alisema na asiyefanya kazi na asile, na tuombee mtu kufa, lakini ni lazima watu kufa. Je, anapokufa mtu watu wasifanye kazi? Watu wasile? Ndio alokufa ni baba yetu. Tukisema tuseme tukae tu hivi hivi, je, familia zetu zitakuwaje? Kwa hiyo tuna machungu, lakini haina jinsi, lazima mkono uende kinywani.